Mwanangu, acha tu. Sema ndio hivyo, mambo mdogo mdogo.
Aya, acha nkoa. Mambo yamekuwa tight, acha yani. Kijiweni sasa hivi kwa moto.
Ah, yani hiyo ndio yani unajua siku hazifanani. Yani sometimes mambo yanaweza akawa fresh, sometimes mambo yanaweza akawa mabaya. Umeona bwana? Lakini sema mimi kitu ninachokiwaza sana, au sio? Ni kwamba tuendelee kukaza. Unajua hata mwanzo mambo yalikuwa magumu, baadaye yakaja yakalegea, sasa hizi mambo yamekuwa magumu, sio mbaya.
Ila amezidi.
Unajua
Ah, ona.
yani unajua hata njia, unaona ukitembea njiani lazima kuna sehemu kuna mwinuko, sehemu kuna mteremko, sehemu nyingine unaweza kupata mteremko zaidi. Kwa hiyo ndio hivyo inavyokuwa, lakini ukishaona mteremko zaidi, baadaye lazima utapata tu mlima. Umeona, kwa sababu huwezi kuteremka tu muda wote, lazima utapata mlima.
Eh.
Umeona?
Ndio nafikia muda mimi mpaka nakata tamaa sasa. Kwa sababu unajua mimi kila siku nazinguana na bosi. Bosi nazinguana naye kila siku, hesabu inachelewa, mara si muda mwingine anapitisha siku, yani.
Sasa kukata tamaa kwanza kiume, kukata tamaa ni dhambi. Yaani katika dhambi kubwa duniani ni kukata tamaa. Kwa sababu kukata tamaa ni sawa sawa na mtu unajiua. Yaani kukata tamaa na kujiua ni sawa. Kwa sababu kukata tamaa ni kwamba hutaki tena kufanya kitu fulani kile, au hutaki kuendelea, hutaki kufanya chochote kile. Kwamba unaacha. Maana yake pale ni kama umejitoa kafara au umejiua mwenyewe. Na ndio maana dhambi yake ni kubwa sana. Ushaona bwana? Kwa hiyo kukata tamaa ni mwiko. Kikubwa tu ni kwamba kama hivi. Unajua hata ukiwa na magumu kiasi gani, unakutana na mwanao mnapiga story na nini nini nini. Kweli saizi game imekuwa gumu. Saizi mwanangu hata wale abiria utupiga piga simu wale saizi hawapo.
Ana watoto wale walioongezeka kijiweni pale wapya wapya usajili mpya. Wewe una force jamani.
Sasa wale madogo wale, mimi mwenyewe muda mwingine huwa nawaza sana. Wale madogo kule wanapakia bei halali kweli wale?
Wale wanaweza kama sio sehemu ya buku wanaenda jela wale sijui.
Kwa sababu haiwezekani, unajua sisi hapa game kitambo, alafu abiria wetu wote wale wa simu hawatupigii tena.
Afu wanapakia madogo sasa ndo changamoto. Yaani bora abiria yako akupigii afu umuone, ila abiria yako akupigii na anampakia mtu mwingine. It means kwamba yani wewe ushatupwa, kuna mtu anakava ile nafasi. Je, huduma yetu sio nzuri? Lakini kama huduma sio nzuri, kwa nini toka kipindi hicho sisi tunaendesha pale pikipiki na fresh? Kwa nini watoto wapya ndo waje kuonekana bora?
Na kuja kuangalia hatujai kupata ajali, hatuna rekodi mbaya labda ya nini.
Sijui tu ule ugegere usio kupendesha mapikipiki kipuuzi hatuna.
Au kwa sababu sisi labda pikipiki zetu zina zaidi mila, tunavaa makoti vile watu wanaona kama wazee.
Maelement labda mimi sidhani. Abiria wanapopenda usalama.
Ah, mwanangu abiria sasa wamebadilika. Yaani sasa unaweza kusema eti nataka usalama, kumbe mwenzio anakuona wewe buda au anakuona wewe umepitwa na wakati. Kwa hiyo unaweza kukuta, ndio maana wale watoto, unajua vitoto vile vingi vinaendesha pale vibega vimepinda hivi, vindala waning'iniza, side mirror hamna.
Kindala ananing'iniza.
Umeona? Au unaweza kana sisi hapa tunajifanya sisi tunazingatia usalama, kumbe wanatuona kama sisi malijendi.
Mababu. Asema watoto hawa wanaforce. Au watoto wanaloga.
Alafu hapo umeongea kitu hapo. Hapo umeongea kitu. Na inawezekana hilo swala hilo mimi naona ndo kulizingatia hilo. Kama inawezekana na tutafute mganga twende.
Mganga.
Alafu unajua kitu kingine, kwanza uchawi unaruhusiwa. Unajua uchawi ni miti. Ushaona bwana? Kwa hiyo mtu kama unaukataa uchawi maana yake hutaki miti. Sababu uchawi hamna mtu sio anaenda kuchukua sijui nini, hamna, uchawi ni miti. Mti kuna watu wanatengeneza dawa, unakuwa uchawi, unafanya mambo yako. Kwa hiyo inawezekana wale watoto wametuzidi ujanja. Ushaona? Wanapiga pesa zao kupitia hivyo. Na miti sio mbaya. Sisi hatumlogi mtu, hatumui mtu, sisi tunataka tuvute wateja kwetu. Na sisi tuje tutengeneze mazingira kama inawezekana hiyo kitu hiyo. Hiyo kitu mimi mwenyewe mimi kuna sehemu niishe kusikia kuna mtaalamu wa ni Morogoro. Morogoro kusikia kuna mkali pale hatari. Sasa yule pale mwanangu, mimi Morogoro kule si nyumbani. Mimi nyumbani Morogoro kule, Morogoro mjini kote wapi Kilombero wote Ifakara wote wananijua. Sasa mimi nikienda kule kwa mfano hata hapo Kasanga sio wapi kwa Mlali wapi wote wananijua. Kwa mimi hapa naweza nikakugea tu namba ya simu ya mwenyeji. Wewe unakufika kwa unafikia.
Yaani changamoto je nini? Mimi kusema kweli mambo sijawahi kushiriki kabisa yani. Yaani kama ningekuwa nimeshashiriki au nishawahi labda kwenda kugusa gusa sehemu au kumsindikiza mtu ingekuwa nime rahisi. Sema sasa changamoto hapa, mimi naona hakuna changamoto kwa kuwa si mwenyeji upo, ushai kwenda sana.
Ah, mimi sijai kwenda. Mimi sijai kwenda. Ila sasa Kwa sababu mimi umeona mimi tofauti na wewe. Mimi majanga yangu mimi ndio mimi na riziki yangu ngumu, lakini mimi ya pikipiki mimi sio ya bosi, ya kwangu. Wewe unapewa kipande kwa bosi. Ndio maana nakuonea huruma bosi, maana asije akachukua pikipiki yake kwa kukosa hesabu. Kwa hiyo kama inawezekana mimi ni connect na mshikaji kule mtaani. Anakupeleka hata Mlali pale. Kule maeneo ya Mlali mkule nani? Kule Kilosa kule kuna wakali.
Yaani changamoto sasa, kwa nini niende na mtu wakati wewe si ndo kwenu? Wewe ujue ndo kwenu. Afu wewe hapo ndo unaweza ukanipa moyo mimi hapa, kwa sababu wewe mtu ambaye tupo wote kijiweni, mtu ambaye tunaonana mtaani, tunaishi mitaa ya karibu. Kwa tukienda hata pale inakuwa inanipa moyo kwamba huyu mtu anajua mimi pa kunifikisha wapi, hata kama lolote likitokea.
Mimi yani mimi sio kwamba sikuelewi. Mimi tatizo nyumbani saizi sitaki kurudi. Yaani hivi kipindi cha katikati hiki sitaki kwenda home. Nitaenda lakini bado. Ila wewe saizi kwa sababu si mwanangu, una changamoto hiyo hapo, pikipiki bosi asije akachukua. Mimi ndio maana nakwambia kwa nia njema na kuconnect na mtaalamu, au sio? Na ndugu yangu au na rafiki yangu wote pale mtaani. Anakupeleka hata ukitaka kwenda Kisaki. Kule kote kuna wakali. Anakupeleka. Umeona? Ili mradi wewe upate nani, upate mambo yako akae fresh, uweze kuona nini. Usije bosi akachukua pikipiki wewe ukahangaika nayo ukapata pikipiki yako. Mimi pikipiki ya kwangu mimi hata nikipata tu 2000 sina sehemu ya kuipeleka, bosi ni mimi mwenyewe, nikila nalala naamka. Mimi sio mtu ambaye nataka maendeleo hayo makubwa. Tofauti na wewe, afu umetoka mikoa ya mbali. Mimi hapa nimetoka hapo tu.
Hapo
Umeona? Wewe sasa wewe umeona wewe? Wewe kutoka hapa nauli yenu, nauli yako mpaka uende kwenu. Una siku nzima unamaliza njiani.
namaliza siku nzima na 60,000. Yaani unaweza kuta uenda na kurudi kama 120,000.
Ya. Hela kina 20. Umeona umezaliwa mbali. Mimi mwenzako nimezaliwa hapo tu. Yaani sehemu yani nikinana kila kitu nimekula njiani kila kitu. Unaweza kukuta nikatumia 20,000. Kila kitu nimefanya na njiani nimekula na kuku tena nakula.
Asema hapo cha kufanya ndo hicho cha msingi kwamba mimi wewe unisindikize. Sababu wewe upitii kwenu.
Mimi
Ukifika pale upitii kwenu. Ili tuwe tumeenda wote, kwa sababu mimi sijawahi, wewe hujawahi. Ili tukifika wote inakuwa rahisi kutengenezewa kitu kizuri.
au basi wewe achana na masuala ya uchawi. Achana nayo. Wewe kama vipi? Ushaona kama vipi wale madogo wale unaweza kukuta watumia uchawi. Kwanza wakawa wanavuta bangi na maana anakuwa na spidi ya kutafuta ile na kichwa kinawauma. Sasa hata wewe pia kama inawezekana unapakia abiria mmoja kwa 2000 3000 unakuja unanunua bangi, unavuta, unaweza ukajikuta akili ikachangamka. Unaweza kukuta sometimes ule tumeendesha sana pikipiki muda mrefu, upepo umetupiga, hatujachangamka.
Na unakuwa sizi
Unakuwa una seize, tuvute bangi. Tuvute bangi.
bangi
Bangi yenyewe nayo unajua wale watoto kama wanakutumia uchawi, sisi tukivuta bangi, bangi unaweza kupata mchawi wa kuone. Tuachane na masuala ya kwenda nani Morogoro.
Afu tuongeze na pombe.
Pombe tatizo inanukia. Pombe unajua pombe ukinani pombe heshima yake haina heshima. Lakini ukivuta bangi, ukila zako pipi bigiji na nini? Kwisha. Kwisha. Lakini pombe lazima tu unukie. Sasa ukinukia mtu anakuona wewe. Lakini bangi unajua unalewa for uyumbi. Bangi unalewa afu uyumbi, jicho tu yani nyanya afu mzee wa kazi minono. Unajua?
Basi jambo la heri. Tutajua tunaishi.